Kama ni dokumenti za ukaaji wa humu tulishaziambatanisha karibu kitabu kizima, tukapeleka ofisi ya kijiji wakazitambue kwamba hizi nyaraka hizi sisi tumezigushi wapi? Na kama wanatambua hizi dokumenti, wao viongozi waliokuwepo hapa wote wajafa, wengine wapo, kwani wasiitwe kwamba je, ni halali au si halali? Leo hii kwa nini sisi tumekuwa kama wakimbizi? Ikiwa Warundi wako Wautu wako hapa wanaishi, sisi ambao ni wazao wa Tanzania tunafukuzwa, kulikoni?
Sasa hiyo hela sina, na nimeambiwa nitoe vitu nilivyokuwa nimepeleka pale, na leo hii ning'oe nyumba yangu nione kwa kukaa. Mpaka hivi narubaruba, si nitakaa wapi? Baadaye nikaenda kuomba nafasi kwa kibanda kimoja hivi, hata njiani kipa kuna nani, ndipo nimeenda kukaa mke na watoto. Yaani pa kukaa mpaka hivi sasa sina.
Hili eneo lilikuwa ndani ya eneo la TFS. Naomba ieleweke vizuri. Yaani kama ni kitu kijiji kilianzishwa ndani ya hifadhi. Mmenielewa vizuri? Kijiji kimeanzishwa ndani ya. Kwa ndugu zangu wananchi, changamoto iliyoko ni hiyo. Pale tulitenga msitu wa kijiji, na ndio mpango ulioendelea kuenziwa mpaka sasa. Lile eneo linatambulika ni msitu na sio eneo la makazi.
Anayetoa eneo ni Mheshimiwa Rais, na alishatoa maelekezo namna gani hiyo mchakato ufanyike. Majibu hayajarudi, watu tayari mmeshavamia. Anayeweza kufuta pia hayo maelekezo ni Mheshimiwa nani jamani? Mheshimiwa Rais. Sasa kama mnataka mambo mazuri, haraka ni za nini? Tusubiri wenye mamlaka waje watoe maelekezo.
Ukikutwa umekata mti utatozwa faini isiyozidi milioni 1, kati ya 30,000 mpaka milioni 1, na hatutaangalia mtu usoni ni nani. Lakini miti hii pia ikikutwa imekatwa na vibali havijatolewa, viongozi wetu wa serikali za vijiji kuanzia kitongoji, mwenyekiti, mtendaji, wote watatoa maelezo ya kina kwamba miti imekatwaje bila wao kuwa na taarifa. Kwa hiyo kuanzia leo ile sheria ya uhifadhi wa misitu itatumika ipasavyo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.